Kuwa wa kwanza kupata habari na matukio mbalimbali, hakikisha unakuwa karibu na TV yako Longa TV kupata exclusive. Hakikisha una like, comment na kusubscribe, kisha una turn on notification. Usiwe nyuma. Longa TV, home of exclusive.
Mtazamaji wa Longa TV, tuko na Chemical leo katika usiku wa Beka Flavour na yeye tunapiga naye story mbili tatu. Bana Chemical, mambo vipi?
Poa poa, niambie.
Kama kawa.
Kama kawa.
Okay, haraka haraka tu. Chemical huwa anasemaga sana atajioa. Kwa nini?
Wanaume wa Dar wanamuona kama Chemical ni mwanamke fulani hivi mgumu, mwanamke fulani hivi ambaye hawezi kulegea na nini. Kwa hiyo mimi nikawachukulia wale wanaume wa Dar kwamba ni wanaume wa Dar, ni wanaume wale wale ambao unajua wanaziita zile Chemical, umekula mai, nitakula, sio nitalala, nitani. Kwa hiyo nikaona okay, ni wanaume ambao hawezi kunisumbua kila wakiniambia Chemical hutaolewa, hutafanya nini. Kwa hiyo fresh nitajioa.
Okay, so far kuhusiana na relationship
Relationship kama imefanyaje?
ya kwako, yani unayo ama ndo hivyo tena utajioa serious ama ni just joke?
Imefanyaje? Complicated mwenyewe sijui.
Project yenu na Beka sasa hivi, achana na ile ambayo ilikuwepo, tutazamie chochote kuhusiana na hicho?
Beka ni mtu ambaye natamani kufanya naye project nyingine hata kama sio ya kwangu, akinishirikisha whatever, lakini mtu ambaye alifanya Asali ikaenda ikanifanya niende juu, na ni mtu ambaye alifanikiwa ku Asali ni ngoma ambayo nilitoa kipindi ambacho nimetoka kwenye management. Ilikuwa ni ngoma ya kwanza, kwa hiyo sikutegemea kama watu wataisikia, kwa sababu unajua kutoka kwenye management inavyokuwa. Kwa hiyo natamani nifanye naye ngoma nyingine. Ni msanii mzuri, lakini msanii ambaye ananikumbuka mpaka kesho. Kwa hiyo nampenda sana.
Okay, kingine Chemical alifanya movie na ikafanya vizuri sana kule ndani alikuwepo Madam. Vipi sasa, tutegemee movie nyingine ama ndo ulikuwa unajaribu alafu tunaachia?
No, no, no. Chemical ni mwigizaji. Mimi nimesoma kabisa. Nimesoma Fine and Performing Arts, nimesoma maigizo, nimesoma sanaa na vitu vingine vingi. Kwa hiyo ile ilikuwa ni movie ya kwanza, watarajia movie nyingine. Chemical ni mwigizaji kabisa. Sema tu muziki ndio umekuja kitu cha kwanza kwangu.
Umefanya mziki na umefanya movie, kipi ambacho umeona kina faida zaidi ama kinakuwa kiko kwenye part yako zaidi kuliko mwenzake?
Vyote vina faida kwa sababu kuna sehemu nafika watu hawamjui Chemical, wanamjua Mary Mary, wanamjua Kalekwa, unajua zile. Lakini pia muziki nao umenifikisha sehemu. Kwa hiyo vyote viko sawa kusema kweli, siwezi kusema kwamba ya, lakini muziki kwangu mimi kwa sababu nilianza tangu mwanzo, watu wanamjua Chemical sana kwa muziki, lakini ukienda vijijini huko ndani ndani hawaniiti Chemical, wananiita Mary Mary. Oh.
Okay, sasa Chemical, swali la mwisho ni kuhusiana na tukio ambalo labda limetokea. Hivi unapoona matukio kama yale ambayo yanatokea kwa wanawake wenzako, wewe huwa una feel au unakuwa kwenye wakati gani?
Okay, mimi naona unajua tulifundishwa sana shuleni kwamba mwanamke ni chombo cha starehe, unajua ambacho ilibidi hizo zama ziachwe. Kwa inawezekana pia kwenye jamii bado namchukulia mwanamke ni chombo cha starehe. Ndio maana ukiwa na demu wako unamrekodi, alafu akizingua unamtoa baadaye, unamrekodi kwa ajili ya starehe zako. Lakini sisi wanawake hatujawahi kurekodi wanaume. Kwa hiyo mimi nahisi tuweke tu ile heshima kwamba sawa umemrekodi, mrekodi kwa mapenzi yako. Kurekodiana ni kitu ambacho kipo, huwezi kukataza watu wasirekodiane, unajua ni kitu ambacho kipo, basi tuweke ile heshima. Yaani isitokee kwamba mmegombana mkafanya kama kukomoana, kwamba tumegombana ngoja nimkomoe nitoe video, kwa sababu kimaumbile mwanamke ndiye anadhalilika kuliko mwanaume. Kwa hiyo tuheshimiane, tuweke ule upendo, lakini pia tumuogope Mungu, unajua, kwa sababu haikusaidii wewe, haisaidii mimi. Yeah.
So far
Lakini pia wanawake tuache tabia ya kurekodiana, tuache tabia ya kumwachia mpenzi wako afanye kila kitu kwenye mwili wako anachotaka, tuache.
Uko kwenye mahusiano ama ulikuwepo kwenye mahusiano, ushawahi kupatana na kitu kama hicho ukarekodi labda una?
Mimi wewe huwezi kunirekodi hata siku hii, hata siku moja.
Kwa hiyo hatuwezi kutegemea chochote kutoka kwa
Wanaipa hapa turekodi. Hauwezi kutegemea, yani wewe katafuta unapotafuta, huwezi kuwakuta Chemical karekodi hata siku hii. I will never do that kwa sababu najua kwamba mimi ni msanii, najua kwamba kuna watu wana interest tofauti na zile ambazo nazozijua mimi. Kwa hiyo siwezi kuruhusu mtu anirekodi, labda nirekodi kisiri siri, lakini sio kwa ridhaa yangu. I'll never do that, hata kama nampenda vipi huyo mshikaji.
Okay, fine. Asante sana Chemical.